Ni wakati mzuri na muda mzuri ambapo nakwenda kualika katika kipindi kizuri ambacho kipindi kinakwenda kwa jina la Mlipuko wa Injili. Ni kipindi ambacho kinakujia muda huu kwa siku hii ya leo, na mimi niliyesimama mahali hapa kwa ajili ya kwenda kukuletea kipindi hiki kizuri, naitwa majina yangu Samueli Isaya, napatikana Bwiru Ziwani, na Bwiru ikiwa inapatikana mkoa wa Mwanza. Niko natumika chini ya huduma ya mchungaji wangu mzuri, Mchungaji Sospita Jovini Kambarage, tukitumika katika kanisa la The Sowers Evangelist International Church pale Bwiru, tukiwa chini ya baba yetu askofu mzuri Bishop Daniel Moses Ikulola. Nikualike ndugu yangu mtazamaji na ambaye unanifuatilia popote pale ulipo katika kipindi hiki kizuri, naamini Yesu atakwenda kukuhudumia hapo ulipo. Basi kabla tujaenda kuanza, basi naomba hapo ulipo funika macho yako, nami nitakwenda kuomba na kisha tutakwenda kulileta neno zuri ambalo utakaloenda kuyafungua maisha yako na kwenda kubadilisha historia na mwonekano ambao adui Ibilisi amekuwekea, mwonekano ambao usiofaa. Lakini usiku wa leo na wakati huu, basi Yesu atakwenda kukufanya uweze kuwa wa tofauti. Basi nitakwenda kuomba na kisha utakwenda kuleta neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu ambaye uliyeziumba mbingu na nchi. Kwa neno lako ukalituma juu ya maisha yetu ili ipate kuja kutuokoa maisha yetu, likapate kutuponya, likapate kutufungua, likapate kutuondoa katika mateso na katika vifungo mbalimbali vya yule adui Ibilisi. Tazama, yupo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye anakitegea kipindi hiki kizuri, kipindi ambacho kinachoenda kwa mlipuko wa Injili. Yesu, naomba umbariki, umuinue na nenda ukahudumia maisha kila mmoja mmoja, kila mateso na kila vizuizi ambavyo adui Ibilisi amevinua juu ya watu wako. Yesu, nenda ukaondolee, na siku ya leo ikawe ni siku ya kukutana juu ya maisha yao, ikawe ni siku ya kwenda kuyainua maisha yao, ikawe ni siku ya kwenda kuwatoa katika mateso. Yesu, naomba neema yako ukayachilie. Karibu Roho Mtakatifu useme na kila mmoja mmoja, utuhudumie sawasawa na neno lako. Yesu, nalibariki jina lako kwa sababu utakwenda kutenda sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru Yesu, amen. Basi ndugu yangu, popote pale ulipo, unaponifuatilia na kunitegea sikio lako hapo ulipo, basi nikualike katika neno la Mungu ambalo ni neno zuri, neno la baraka ambalo litakaloenda kuyafungua maisha yako. Ujumbe wa siku ya leo unakwenda kwa somo linaloitwa kuvunja vifungo vya nira. Ni ujumbe ambao nitakaoenda kukuletea katika siku hii ya leo. Unaenda kwa kichwa kinasema kuvunja vifungo vya nira. Vipo vifungo ambavyo vimeyafunga maisha ya watu, na hivi vifungo vimekuwa ni sababu ya watu wengi kuto kupokea mahitaji ambayo wanaoyahitaji, kwa sababu adui Ibilisi ameviachilia juu ya maisha yao. Tunaposema kifungo, tunamaanisha kifungo cha namna gani? Kifungo ambacho ninachopenda tuweze kukizungumzia kwa muda huu na kwa siku ya leo ni kifungo ambacho kinatumiwa na yule adui Ibilisi kufunga maisha katika ulimwengu wa kiroho.
Hiki vifungo tunamaanisha kwamba ni vifungo ambavyo vimekuwa vikiyazuia maisha ya watu wengi kuto kupiga hatua ya kwenda mbele. Hivi vifungo vimeyafanya maisha ya watu wengi wasiweze kuwa huru. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu usiku wa leo tunahitaji kwenda kuvunja vile vifungo. Kuna vifungo vya aina mbalimbali ambavyo adui Ibilisi amevifunga juu ya maisha ya watu. Na vifungo hivi, moja wapo ya vifungo ni vifungo vya kutembea katika maisha ya uovu, maisha ya dhambi, maisha ya kuto kumpendeza Yesu. Vifungo vingine ambavyo navyoweza kukwambia siku ya leo ni vifungo ambavyo watu wamefungwa kwa njia ya magonjwa mbalimbali. Hivi navyo ni vifungo. Vifungo vingine ambavyo tunavyoweza kwenda kuvizungumzia ni vifungo ambavyo watu wamefungwa na nguvu za giza, yani nguvu za mapepo, yani vile vifungo watu wamefungwa katika maeneo mbalimbali. Kuna vifungo vya kuto kufanikiwa, kuna vifungo vya kuto kuinuliwa, kuna vifungo vya kuto kudumu katika makusudi na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo watu wamefungwa na hivi vifungo. Na tumaini kwa siku ya leo Yesu anahitaji aweze kuingia katika eneo hilo ulipo ndugu yangu, ili aende kwa ajili ya kwenda kuondoa kile kifungo kilichofunga maisha yako. Tutakwenda kwa ajili ya kwenda kuyasoma maandiko matakatifu yanatoka katika kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 30. Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 8. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitavunja nira yako itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Nitasoma andiko jingine katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya 28 na ule mstari wa 22. Neno linasema hivi: basi sasa msiwe watu wenye kuzalau vifungo vyenu, msije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la Mungu, mtumishi wa Bwana amelinena, alilinena juu ya maisha yetu, na neno hili linasema ya kwamba na itakuwa siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitavunja nira yake itoke shingoni mwako. Tunapozungumza nira, zipo nira ambazo zimefunga maisha ya wanadamu. Inawezekana kuna mtu mwingine unaweza usinielewe ya kwamba nazungumzia nira ni kitu gani. Yaani mfano wa nira ni sawasawa na ule mti ambao amekuwa anafungwa ng'ombe, wanafungamanishwa kwa pamoja. Ile inaitwa nira. Hasa nira ambayo tunayoenda kuizungumzia usiku wa leo sio nira ile ambayo umekuwa unaiona wakifungwa ng'ombe. Nira tunayozungumza hapa ni nira ambayo ipo katika ulimwengu wa kiroho, ambayo ni nira imeyafunga maisha ya watu wasiweze kutoka, wasiweze kupenya kwenye maisha yao na kupiga hatua kwenda mbele. Hiyo nira Imekuwa ni kizuizi cha watu wengi kuwafanya wasiweze kupokea. Maana yake nira, maana yake kwa lugha nyingine wamewekewa mpaka. Maana yake ile nira unapokuwa umefungamanishwa hauwezi ukazidi kutoka hatua ambayo unakuwa upo. Kwa sababu gani? Ile nira imewekewa ukomo juu yako. Na hii nira ni nira ya namna gani? Ni nira ambayo imefungwa juu ya maisha yako katika ulimwengu wa kiroho, ili usiweze kupata upenyo, ili usiweze kwenda kuyaona yale ambayo Mungu ameyakusudia juu ya maisha yako uweze kuyapokea. Kwa hiyo umezuiliwa usiweze kuyapokea. Mambo yapi ambayo umezuiliwa usiweze kuyapokea? Moja wapo ni kuto kupata mafanikio juu ya maisha yako ya kiroho pamoja na maisha yako ya kimwili. Ni kuto kufanikiwa katika maeneo yako ya kazi, eneo lako la biashara, eneo lako hata la afya. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kulialia na matatizo, ni mtu wa kuhangaika na shida mbalimbali. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuja kufanya hiyo kazi ili aweze kuvunja na kuharibu hizo nira ambazo hizo ni nira zimeyafunga maisha yako na kukuzuia usiweze kupokea baraka. Kwa hiyo unahitaji nguvu na uwezesho wa kukuwezesha ili uweze kuzivunja nira, ili uweze kuvunja hivyo vifungo vilivyoshikilia hatima ya maisha yako, vilivyozuia usiweze kupokea baraka zako. Hivyo vifungo ili uweze kuvifungua na viweze kukuachilia na viweze kuyaachilia maisha yako, unahitaji uweze kukutana na huyu Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo utakapokwenda kukutana naye na ukamruhusu akaingia ndani ya maisha yako, yeye ndo atakayekuwa sababu ya kukufanya wewe uweze kufunguliwa, uweze kuondolewa katika hali ya mateso. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya hayo. Ndio maana ukisoma neno lake katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari ule wa 28 na hadi wa 29 anasema ya kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo kumbe nira ni mateso, nira ni mizigo mbalimbali ambao watu wamefungamanishwa na yule adui Ibilisi, waweze kuitembea katika mateso, waweze kuishi katika maisha ambayo wasioyapenda wao wenyewe. Hayo maisha ambayo ndugu yangu unayoyaishi sio maisha ambayo umeyachagua uweze kuishi, bali ni shetani ndo ambaye amekuchagulia hayo maisha, akaja akaweka mfumo ndani yako, ili hayo maisha ambayo shetani amekuchagulia akaingiza ndani ya maisha yako yaweze kuongoza na kuweza kukucontrol kwenye maisha yako. Yaani wewe uwe ni mtu wa kuzunguka pale pale. Ndio maana kuna mtu leo hii yupo anahangaika na shida, yupo anahangaika na mateso aina mbalimbali. Kwa sababu gani? Ni adui Ibilisi ndo ameleta mfumo wake akaweka ndani ya huyo mtu, na huo mfumo alioweka unafanyika kuwa ni kifungo juu ya maisha yake. Kuna watu wamefungwa katika ndoa zao, ndoa zao hazina amani, ndoa zao hazina furaha.
Ni watu kila siku wanapigana, wanagombana usiku na mchana. Sio wao wanapenda hiyo hali, bali kuna kifungo ambacho adui Ibilisi amekiweka ndani mwao na akayafunga maisha yao. Tumesoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya 28 na ule mstari wa 22, anasema ya kwamba basi sasa msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu, msije vikakazwa. Kuna watu leo tumedharau vifungo. Kuna watu leo wamedharau vifungo, wakaviona kuwa ni vifungo vya kawaida na wakavizoelea na wakaona kwamba ndo maisha sahihi ambayo wanayopaswa waweze kuishi nayo. Nikwambie mpendwa, hayo sio maisha ambayo Yesu aliyokuandalia juu ya maisha yako. Hapana, hayo maisha unahitaji uweze kuyakataa. Hayo maisha unahitaji uweze kumruhusu Yesu aingie ndani mwako, ili uweze kumruhusu afanye marekebisho juu ya maisha yako, aende kwa ajili ya kuharibu vifungo vilivyoshikilia hatima ya kufanikiwa kwako. Sio vifungo ambavyo unavyopaswa uweze kutembea navyo. Maana Yesu alikuja hapa duniani ili aweze kuondolea watu vifungo, aondolee.